Mwenzako mapenzi amenizidia, kinywa nitakufa ntaning'inia, kwa yako mapenzi na kunywa bia minilewe.
It's another day kwenye Entertainment Newsfeed. My name is Judith. I'm so happy kwani ndio kwanza tumefungua dimba la mwezi wa 4. Karibu kwenye Entertainment Newsfeed ambapo nitakuletea habari kadha wa kadha, si Tanzania tu bali hata Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. I am so happy and I've always been saying that I'm so proud of being a Tanzanian. How and why? Speaking of Nandy, juzi kati hapa ametoa single yake na mwanakaka Willy Paul ambapo ni mwanamuziki kutoka nchini Kenya. It feels so happy kuona kwamba Tanzania na Kenya we always bind, au tunaweza kusema kwamba tunaendana in one way or another, kama unavyoona kwenye nyimbo ya Hallelujah hapo. Nandy looks so pretty and apart from that sauti ya Willy Paul inaweza ikamtoa nyoka pangoni. Lakini vile vile kuonyesha appreciation kubwa sana wa Tanzania ambapo tunapenda sana ushirikiano. Nyimbo hiyo imeshika trending si Tanzania tu bali hata Kenya kama unavyoona hapo, na kama ilivyotoka kwa siku ya kwanza tu na kushika trending, Nandy hakuweza kuacha hili lipite, akaandika caption kama nitakavyoisoma hapa. This is big. Tunashukuru sana sana kwa support. Ni siku moja tu Watanzania mmeonyesha upendo wa dhati kwa Willy Paul Msafi, na mimi nasema asanteni sana. Tuendelee kuenjoy mziki mzuri. Link kwa Willy Paul, yani amemtag, alafu akaandika my sister OG, kiukweli support yenu kwa Willy Paul na iona, tunashukuru sana the original na page zote zinazo support hits only. Akapiga caption ya nini? Actually akaweka kile kimoji cha moto. Lakini vile vile kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba imeingia kwenye trend ambapo imeshika nafasi ya kwanza, akaandika jamani asanteni, jamani ni number 1 trending kwa siku moja, nawapenda sana nashukuru. Kisha akamtag Willy Paul, Tanzania mmejua kuniheshimisha, jamani wa Kenya walikuwa wananiburuza, nawapenda mno, hits only. How does it feel kwamba umetoa single kwa siku moja tu ikaingia trending number 1? This really proves kwamba nyimbo yako iko vizuri, and apart from that kama unavyoona video iko so clear, lakini vile vile nyimbo ina mantiki ama ina content ndani yake. And apart from that, Willy Paul haimbi naweza kusema bongo flavor tu, anaimba vile vile gospel. Kwa hiyo ni mwanamuziki mwenye kipaji kwenye sekta ama kwenye muziki mbalimbali. Lakini vile vile ana talent ambayo inaweza kuonekana tu bila hata kumbrag au hata kumsifia. So I really hope pia Watanzania wengine watafanya kama ambao wamefanya Nandy Willy Paul. Si kuimba tu ndani ya Afrika bali hata watoke wakaimba na wanamuziki mkubwa duniani.
Mwana mkunaji limemkuta Pele, michezo ya Selina kuchezea na nywele.
Na katika story yangu ya pili kwenye Entertainment News Feed ya leo ni kuhusu tuzo za AWAFFEST ambazo zilitolewa tarehe 31 Machi mwaka 2019. Na one among the people ambaye alikuwa amealikwa kama mgeni rasmi ni mwanadada kutoka nchini Nigeria ambaye huyu ni actress anayedumu sana, ama niweze kusema kwamba anayeweza kuimudu kamera kama ambavyo mimi mwenyewe nimeweza kusimama hapa bila kutikisika, bila kufanya chochote na kuvaa husika kama ambavyo anastahili. To cut a long story short, tuzo zimeweza kwenda kwa watu mbalimbali, lakini mtu ambaye aliweza kuzua gumzo na kusema kwamba kweli hizi tuzo hazina upendeleo ni ile tuzo ambayo ameipata mwanamama wa mipasho, si Afrika tu bali hata Afrika Mashariki kwenye tasnia ya nini ya taarab, si mwingine bali ni Khadija Kopa, ambapo amepewa tuzo ya heshima kama mwanamke jasiri aliyeweza kusimama kwenye mziki kwa kipindi kirefu mpaka leo hii. Na tuzo hii alipewa na waziri wa maliasili na utalii Hamis Kigwangalla. Lakini si huyo tu ameweza kupata tuzo. Tuzo ziliweza kumwendelea mwanamuziki Ruby ambapo alipata Best Outstanding Woman in Music. Lakini si Ruby tu, mwanadada ama naweza kusema mwanamke ambaye ana michambo jamani, akikuchamba ni lazima usimame uombe kwanza glasi ya maji unywe, si mwingine bali ni Riyama ambapo ameweza kupata tuzo ya Best Actress. So si hiyo tu, kwenye media pia kuna ambao waliweza kushinda, kwenye film na makeup nao waliweza kushinda. This really means kwamba we should really stand on our own feet, believe in oneself, lakini vile vile tufanye kazi kwa juhudi ama tufanye kazi kwa bidii, kwani bila kufanya kwao kazi kwa bidii na watu kuona kazi zao wasingeweza kupata tuzo hizi ambazo zimeweza kuwa influence wanawake wengi sana kuendelea ku pull up the socks and become who they are today and also tomorrow.
Tunahitaji tuzo nyingi nyingi zaidi ili ziwape watu chachu ya kufanya kazi nzuri na kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo tunahitaji hizi ni kwa ajili ya wanawake tu, lakini kuna mtu mwingine anaweza akaja na za wanaume au nyingine za mchanganyiko ambazo wapo kwenye sanaa.
Maana tuzo nyingi tunaziona kama ni za filamu tu au ni za muziki tu, lakini AWAFFEST inakuja kwa ajili ya wanawake wote ambao wanafanya kazi za sanaa mbalimbali, kwa sababu sanaa ni pana kweli kweli. Si wenyewe mwaka huu tu kwa sababu ni mwanzo, lakini mwakani na miaka mingine pengine tutakuwa na categories nyingi sana zaidi.
Kwa kufunga dimba kwenye newsfeed ya leo ni kutoka jijini Los Angeles, ambapo kwa sasa wanamuziki wengi wa duniani wanasikitika kwa kifo ambacho kimetokea baada ya rapper ambaye ni maarufu sana, ambaye vile vile ni songwriter. Mwanakaka huyu anajulikana kama Emmius Davidson, maarufu kama Nipsey Hussle, ambapo aliuawa nje ya duka lake alikuwa shooted siku ya kuamkia tarehe 1 mwezi wa 4, ambapo Tanzania sisi ilikuwa ni siku ya wajinga, lakini kule kwao ilikuwa ni tarehe 31 March, ambapo a lot of people walikuwa questioning kwamba is it really true this man is dead au ni sikukuu ya wajinga. Lakini kama tunavyojua kwamba lisemalo lipo na kama halipo laja. Kutokana na tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea, we have to find out the truth about this, and it was really true kwamba he was really shot and baada ya hapo akapelekwa hospitali, lakini kwa bahati mbaya ametutoka. So to express my sincere condolences to the family, ambapo mwanakaka huyu ana mchumba wake anayejulikana kama Lauren London, na kwa hali ambayo dada huyu yuko nayo sasa hivi it's really bad. Mwanakaka huyu amefanikiwa kupata watoto wawili ambaye ni Cross na Emmanuel pamoja na girlfriend wake kipenzi Lauren London. My sincere condolences to them. Lakini apart from that, si mimi tu ambaye nimeweza kusikitika na kifo hichi. Mwanamuziki ambaye ana kiki sana duniani si mwingine bali ni Drake. He was so sad about this, na kusema ukweli ameumia sana na kuexpress his sincere pain ameandika yafuatayo, sijaongeza wala kupunguza chochote, lakini neno la kwanza siwezi kulitamka kwa sababu ni tusi. My whole energy is just at a low right now hearing this. We just linked for the first time in years and said we were gonna do a new song this summer 'cause it has been too long. You were having the best run and I was so happy watching from distance, family. Nobody ever talks down on you. Actually, nobody ever talks down on your name. You are a real one to your people and to the rest of us. I am only doing this here because I want the world to know I saw you as a man of respect and a don. Rest easy, my G. Justin Bieber naye aliandika RIP kisha akatagi Nipsey Hussle. Lakini apart from that, mwanadada Rihanna aliandika kwenye kurasa yake ya Instagram kuonyesha jinsi gani ambavyo ameumizwa. This doesn't make any sense. My spirit is shaken by this. Dear God, may his spirit rest in peace and may you grant divine comfort to all his beloved ones. I'm sorry this happened to you. Kisha akamtag. My sincerely condolences to the family. My sincerely condolences to the fans. My sincere condolences to the whole world. Kwani tumepoteza jembe sana. Kaka huyu juzi kati hapa aliweza kupata tuzo ya Best Rap Album kwenye 61st Grammy Awards ya mwaka 2009, lakini leo hii hatunaye tena. Nachoweza kusema ni kwamba we should just keep on praying kwa sababu hakuna mtu anayejua siku wala saa yake. Kwa hiyo tusali, tufanye kazi kwa bidii, lakini at the same time tuombeane. Kufikia hapo kwenye Entertainment News Field sina cha ziada. Tafadhali kama huja subscribe channel yetu, bonyeza hiyo alama ya kengele hapo. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Asante kwa kuchagua Global TV.